Habari yako muda huu mtazamaji, hii ni Mbezi Luis SDA Church Channel. Jina langu ni Pius Patrick. Hapa nipo na mtumishi wa Mungu, ningependa ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Kula Jackson mwana wa Itanga. Pia ninatokea kanisa la Mbezi Luis, na hapa tulipo tupo kanisa la Kifuru SDA Church. Tumekuja katika sabato ya leo kwa siku maalum ambayo kwa kanisa letu la Adventista wa Sabato inajulikana kama siku ya watafuta njia ulimwenguni.
Kwa ni siku ya uanzilishwaji au kama happy birthday.
Ya, ni kama kumbukumbu ya uanzilishwaji wa chama hiki cha watafuta njia ndani ya kanisa letu.
Ina umuhimu gani ndani ya kanisa?
Ina umuhimu maana katika chama hiki cha watafuta njia tunawafundisha mambo mbalimbali ya kumjua Mungu, lakini pia katika chama hiki tunajifunza nishani mbalimbali zikiwemo nishani za sayansi, zikiwemo nishani za kilimo na nishani zingine za kujitegemea kama kujiamini, kama matembezi na nishani nyingine mbalimbali ambazo wanajifunza katika madarasa yao.
Hebu nijitahidi kunifafanulia kidogo kwa mtu ambaye anatazama huu ujumbe ya kwamba nini maana ya nishani. Nishani ni nini?
Nishani tu ni kitu ambacho mtu anasomea, ni kitu maalum. Mfano tunapozungumzia nishani ya kilimo, ni nishani ambayo watafuta njia wanaenda kutenda kwa vitendo, kujifunza namna ya kulima. Kwa hiyo tunaposemea nishani, ni jina ambalo tunatumia vitu mbalimbali. Mfano, zipo nishani kadha wa kadha ambazo ninaweza kuzitaja. Kuna nishani ya maua ambayo pia tunajifunza uumbaji wa Mungu, lakini pia kuna nishani ya mishumaa. Nishani hii pia mtengenezaji au tunapojifunza tunawapatia pia vijana wetu mbinu za kupata kitega uchumi. Na nishani nyingine tunaweza kujifunza ni nishani ya viumbe hai. Hivyo pia tunaenda moja kwa moja kuwafundisha watoto wetu, ambayo mwanzoni hapo nimetaja kwamba tunajifunza nishani za sayansi. Tunapoenda kwenye viumbe hai, moja kwa moja tunaingia kwenye nishani ambazo ni au masomo ya sayansi. Vijana pia wanajifunza kujua maumbile ya wanyama mbalimbali, mfano ndege, wanyama mbalimbali, mfano ndege ambaye upande mwingine tunaweza kumuita popo. Popo ukimwona ni kama ndege lakini ni mnyama. Kwa hiyo tukijifunza vijana wetu au PF au Pathfinder Club ambao ni kuanzia miaka 10 hadi 15 wanamjifunza huyu mnyama jinsi alivyo, maumbile yake na kumuelewa vizuri.
Asante sana ndugu, ubarikiwe sana na Mungu. Ndugu mtazamaji, kuendelea kuelewa zaidi, endelea kufuatilia channel yetu hii ya Mbezi Luis SDA Church. Mungu awabariki mpaka wasaa mwingine.